Naam, tupeane mrejesho kwa kile kinachoendelea nchini Kongo, na kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba mpaka wa Rwanda na DRC Congo wafungwa na mapigano yakiendelea. Chanzo kutoka katika ubalozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na mashuhuda wengine wamethibitisha kufungwa kwa mipaka kati ya Rwanda na DRC Congo karibu na mji huo wa Goma. Hatua hii imejiri baada ya waasi wa M23 kuripotiwa kuingia katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mfanyakazi wa shirika la misaada kwenye mpaka huo kati ya mataifa hayo mawili ameeleza kwamba hakuna yeyote anayeruhusiwa kuingia wala kuondoka. Aidha, ameelezea kwamba ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na familia zao ndio walioruhusiwa asubuhi ya leo kupita. Hayo yanajiri wakati huu Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ufaransa ikitaka kukomeshwa mara moja kwa mashambulio ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda Mashariki na DRC Congo. Sasa kwa mujibu wa waziri katika wizara hiyo Jean-Noel Barrot Paris amelani kwa nguvu hatua ya M23 na ni sharti huru ya ardhi ya DRC kuheshimiwa. Na mimi ni Mustafa Chande na hii ni KIZURI DGITAL. Endelea kufuatilia akaunti zote za KIZURI DGITAL, Facebook KIZURI DGITAL, Instagram KIZURI DGITAL, TikTok ni KIZURI DGITAL. Pia usikose kusubscribe channel ya YouTube yetu ya KIZURI DGITAL.